Kinavuma vuma.
Kiswahili sanifu.
Kinavuma vuma.
Kiswahili sanifu.
Kinavuma vuma.
Kwa watangazaji.
Kinavuma vuma.
Walimu wa lugha ya Kiswahili bado wana changamoto nyingi sana za kukabiliana nazo wakati wa kufundisha lugha hii, maana nao pia hawajapata muda wa kutosha wa kukisoma, alisema Shimimana Dorote, mwalimu wa kwanza wa lugha ya Kiswahili hapa Burundi, wakati wa kongamano la kwanza la kitaifa la walimu wa Kiswahili katika shule za sekondari nchini Burundi, CHAWAKISEBU kwa kifupi.
Tunaona kuwa walimu tumeshaeleza wako katika hatua mbili tatu. Kuna walimu wale ambao walisomea Kiswahili katika chuo kikuu cha Burundi au ENS. Kuna wale walisoma IPA kwenye idara ya Kirundi Kiswahili, ambapo wao wanamaliza wakiwa ni walimu wa Kiswahili, au kwenye idara ya lugha na fasihi za Kiafrika ambayo baadaye sasa hivi imebadilika, na penyewe pale tulikuwa tunafundisha walimu wale wanamaliza wakiwa wanajua Kiswahili na wanaweza kukifundisha vizuri. Lakini tumejikuta katika shule za sekondari kuna walimu ambao tunasema ni walimu wa kudandia. Umejikuta unafundisha Kifaransa na Kiingereza, wanakuambia sasa fundisha na ufundishe na Kifaransa na Kiswahili, unaingia unafundisha, lakini Kiswahili hujafanya nini? Hujakisoma. Walimu wengine ni wale ambao tumekuta wamezaliwa katika kata za Uswahili. Amezaliwa Uswahilini Buyenzi au Gitega au Muyinga Uswahilini, kwa vile tu anajua kama alizaliwa katika hali hiyo, ni mzao wa Kiswahili, anafundisha Kiswahili, lakini Kiswahili anakuwa bado hajakisoma na wala hakielewi, anakuta ni changamoto. Kwa walimu ambao wanadandia, unasikia ni kama amelazimika, na pendekezo ni kwamba serikali iweze kusaidia hao walimu kupitia mfumo wowote ule wa kuweza kuwanoa bongo au kuwafundisha.
Pamoja na changamoto hizo, chama hiki cha CHAWAKISEBU kimepata mbinu za kusaidiana ili kila mwalimu awasilishe tatizo lake la lugha hii kwenye mitandao ya kijamii na kupata msaada.
Yuko mbali, unajua siku za leo kuna kitu kinaitwa social media, mitandao ya kijamii. Tunajiunga kwenye vikundi tofauti vya WhatsApp na vingine, alafu mwalimu akiwa na tatizo anaweza kuuliza na watu wanaweza kumjibu, na pia vitabu tunaweza kuchangia, kwa sababu unaweza kumpigia picha kwenye ukurasa wa kitabu ambapo anahitaji na akapata maelezo au akapata ufafanuzi kwa masomo anayoyahitaji.
Lakini walimu hawa tayari wanathamini kiwango cha sasa ambacho Warundi wanaichukulia lugha ya Kiswahili.
Zamani walikuwa wanakemea au walikuwa wanamuona vibaya mtu ambaye anazungumza Kiswahili, na siku za leo Kiswahili kinafundishwa ngazi zote kuanzia shule za msingi mpaka vyuo vikuu. Cha tatu, Kiswahili Warundi walikuwa wengi hawajui umuhimu wacho. Sasa kwa sababu mipaka ilishafunguliwa, waishaona kama kinaweza kuwasaidia kwenye safari zao au kwenye shughuli zao za kibiashara, hata kama kwa masomo.
Ili kukuza lugha ya Kiswahili, walimu wanapendekeza serikali ya Burundi kuongeza saa za kozi hii kwenye ratiba za shule kuanzia chekechea hadi chuo kikuu, kununua vitabu vya Kiswahili vya kutosha kama wanavyofanya kwa lugha nyingine, na kuandika kila mahali, ikiwa ni hospitalini, maduka ya dawa, mabango na kadhalika, lugha zote ikiwa ni pamoja na lugha ya Kiswahili.
Kinavuma vuma.
Kiswahili sanifu.
Kinavuma vuma.
Kiswahili sanifu.
Kinavuma vuma.
Kwa watangazaji.
Kinavuma vuma.